Tunaridhishana, sifai sipendezi, akaiona thamani yangu mimi, ya nini nitoe machozi wakati alinikataza kulia mie. Oh, unalia nayo na machozi, ni kweli una machungu mengi unayopitia, usimlaumu alokutwa na ngozi, maana hujui alikoitoa. Mwenye moyo wa mapenzi ni huyu.
Ah, niambie nakusikia.
Bila bigi, mimi nauza dawa, natoa huduma. Siuzi kwanza, natoa huduma. Kama mtu ana changamoto na matatizo, unapata dawa hapa, kuna dawa aina tofauti mbalimbali kulingana na tatizo lako. Kwa hiyo mimi nasaidia, natoa huduma. Mimi ni daktari mfawisi, mganga mzuri katika mambo hayo, nimebobea.
Kwa hiyo Wamasai sasa hivi mkutana na watu, kila mtu atakuwa anaumwa, si ndio?
Nisikilize nikwambie, mimi na dawa aina mbalimbali. Wewe hapo ilipo, mwili ya binadamu naiona inaweza ikawa mzima, lakini mwili ya binadamu yote ni mbaya mbaya kama haitumii dawa na kinga. Kwa hiyo mimi nakwambia kitu moja, sawa? Mimi na dawa hapa inahusisha matatizo yote ya tumbo. Hii mwili mzima inasafisha. Na dawa hapa ambayo inatibu malaria sugu, UTI sugu inatibu. Nina dawa hapa ambayo inasaidia kwa kijana yeyote, yoyote ile, kijana yeyote ile mwenye matatizo ya mshenee, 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 heshima ndani ya nyumba. Inatibia, inafanya kazi na mama yoyo inakuwa heshima ndani ya nyumba. Na dawa unaona hii unga? Hii dawa iko vizuri sana. Inafanyisha performance nzuri. Kazini hakuna usingizi, usingizi na kata, lakini na dawa moja nzuri kabisa ambayo kama una mtu unataka isitumie pombe, iache kufuta sigara, na dawa hiyo pia.
Mm. Sasa kwa katika dawa zenu nyinyi na tunasema tu mapenzi, eh? Nasema nguvu za kiume kwa sababu vijana wengi wapo kwenye hilo dimbo, si ndio? Eh? Na ndio nashawishi kwenye njia hiyo. Kwa hiyo unataka kusema dawa zako ni za kweli, si ndio?
100% perfect. Kule ndani. Dawa nazo na dawa zinafanya kazi nzuri kabisa. Wewe ukitaka unataka mapenzi yanasumbua, mapenzi nafanya nini? Dawa dawa. Umetaka kabinti umekapenda vizuri, unaona kana kusumbua kona kona, ambia mimi nakupea dawa. Na dawa zangu hazina bei.
Sasa mimi na shida moja. Shida nayo. Kama mwana mwenzangu ngoja nikwambie.
Hiyo dawa natibia. Na dawa unaona hii? Unaona hii dawa?
Yesu ushanionyesha hiyo. Ulinionyesha mwanzo.
Hii dawa wewe utalipia 150,000.
Sasa na wewe. Ni laki na nusu hapo mimi hapana. Hauwezi kunipa.
Dawa 150,000.
Nauza bei sana, yaani dawa gani nauza bei sana. Sasa sikia, kwa sababu nimekutana na wewe, tegemea kukuona hapa. Ila bei zako ziko juu sana. Cha msingi andika namba.
Sasa wewe kweli unanunua kweli wewe mteja kweli?
Mimi na shida, mimi sina shida.
Mteja sasa mambo mengi sasa rafiki.
Andika namba.
Rafiki, rafiki, wewe rafiki inakuwaje hivyo? Sasa wewe unamiliki simu kubwa hii unakosa 150,000. Unajua una matatizo. Wewe natakiwa mimi nikupe dawa nzuri. Iende huko ikafanye nani upate performance. Niambia. Mimi nakusaidia wewe sawa? Ili na mwingine mwambie, na mwingine mwambie, na mwingine mwambie ili kesho na kesho kutwa mje kuwasaidia wengi.
Sasa Masai au Mzala, mbona ongea sana? Nita hapo.
Hii naiona hapa.
Una machozi, ni kweli una machungu mengi unayopitia, usimlaumu alokutwa na ngozi, maana hujui alikoitoa. Mwenye moyo wa mapenzi ni huyu nilokuwa naye, mwenye moyo wa mapenzi ni huyu niko naye, mwenye moyo wa mapenzi ni huyu nilokuwa naye. Mwenye moyo.
Wewe na wewe kuja kimya kimya ushanitishia sasa. Nyago ni kichongacho kimenitishia mwenyewe.
Wewe tena mume wangu. Leo naomba uniachie la matumizi, maana unaondokaga uachage tena matumizi. Mimi nimechoka.
Wewe mke wangu, wewe nishakwambia siku zote. Ukiona bado kuko kimya, jua sijapata. Na hata ungesikia yakilia mbwata afadhali. Kwa sababu wanasema maskini akipata yenyewe analia mbwata. Hata mimi hujasikia yakilia mbwata. Alafu bado najiuliza. Ni bado ndo sijapata, tulia niende nipambane. Niweke mikeka hata 10. Sio unaelewa? Mimi najua tutapata, you know?
Sasa mume wangu, wewe kila siku kubeti. Unaenda kubeti hupati chochote. Mume wangu, tafuta kazi ufanye na mimi nitambe mtaani. Nilinde nijue nina mwanaume. Kila siku unaenda kubeti hupati chochote. Maisha gani sasa hayo jamani? Mimi kila siku nikae niweze kusuka vichwa vya wanawake wenzangu ndio tupate hela ya kula jamani mume wangu.
Mke wangu, wewe unaelewa kila kitu. Sio unaelewa? Mimi ninapoenda kule na place mikeka. Nina ndoto kubwa. Watu wanasema sijui ni ambition, you know? Ambition ni kubwa sana na nakupenda wewe, that's why sijawahi kukubeti. Kuna wengine wakipigwa wanaweka hadi wake zao. Wanaliwa. Yaani wewe unaenda unaliwa na mkeka unaliwa. Kwa hiyo unakuwa nimeliwa mara mbili. Unaona huo ni ufuara. Kwa hiyo mimi ninavyokupenda. Nikasema nina ambition kubwa nawe. Tukipiga jackpot moja, wewe utoki ndani unakula unakuwa unalia ndani kama funza.
Jackpot yenyewe yenyewe. Jackpot gani unayosemea wewe humu ndani hatuna tamaa jackpot?
Huu mtaa wote naweza nikaununua mimi. Wanafiki wakafungwa mdomo. Sio unaelewa? Hapo nitakuwa ni tajiri kashaija. Eh?
Ila moyo shapenda ukweli kasoro kuna uliumbwa Ijumaa.
Yaani ningejua kama nakuja kuolewa na mwanaume kama wewe, nisingeolewa kwa kweli. Nitafanya nini sasa? Na ushanioa ndoa zenyewe za Kikristo. Hapa kutengana mpaka kifo. Nachokuombea tu mume wangu, ukifika kule Mungu akubariki, upate chochote kitu, uniletee bibi wako.
Safi. Hayo ndo maneno.
Mwingine ni ufara, wewe ndo mke wangu. Si unaelewa? Hata nikipata mkeka hivi, tukapata mira, tunaenda kwa Mbappe live, unamuona live. Wewe kwanza mzuri, kaone kenyewe kazuri keusi kama kasokwe. Chofu wewe nitakufa na unanijua vizuri. Wow, I love you. Wewe nikurushie busu daka. Mwah.
Mi Masai wa pori shamba, ila amenipenda. Asili yangu siwezi kata, nami nishapenda.
Angwe sungu zangu na wana e. Angalia vishogo sungu zangu na wana e. Kama melalia vishogo nini uye na kwetu e. Angwe nkagule tandiko nini uye na kaya e. Ame nkagule tandiko sungu zangu na wana e. Ame nkagule tandiko sungu zangu na wana e. Angalia vishogo.
Wewe mrudi hapa. Nenda pale. Naona sasa binti yangu umekuwa. Unaweza kutoka na kwenda kujitafutia kipato. Haya sasa. Naomba unipe hilo salio nililopata na uniambie ulikuwa na nani.
Hamna mama, sikuenda kutafuta salio, nilitoka mara moja nienda kukutana na rafiki yangu.
Kwa nini wakati unatoka kujiaga? Kwa hiyo sasa hivi umeota mapembe. Una uwezo wa kujiamulia kufanya unachokitaka wewe. Uende na urudi. Ni sawa tu.
Hapana. Niliona hamna umuhimu wa kukuaga kwa sababu nilijua nawahi kurudi. Ndio maana nikashindwa kukuaga mama yangu.
Oh. Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Nitamwambia babako kila kitu kinachoendelea. Maana inavyoonekana wewe unataka ndoa. Kuwezesha utoke huko.
Hapana mama, usimwambie baba. Naomba unisamehe mama yangu, sitarudia tena, nitakuwa natoa taarifa.
Nitamwambia babako kila kitu.
Hamna mama, usimwambie baba. Mama usimwambie baba, naomba unisamehe. Sitarudia tena mama yangu.
Utakuja kutuletea maradhi. Ni bora ulete mimba uhangaike nayo, lakini sio kuniletea mimi magonjwa humu ndani. Niache kufanya shughuli zangu, nikuhangaikia kuuguza wewe. Hicho kitu sio cha kweli. Na kitu usichokijua, mtoto mjinga ni wa mama yake. Hutaniingiza katika huo mkumbo hata siku moja.
Nisamehe tu mama.
Kelele wewe. Sitaki kusikia neno lako la msamaha.
Mama, nitakuwa nakuaga mama.
Kelele huko.
Mama nisamehe.
Huyu mtoto anataka kucheza. Hawezi kunifanya baadaye mimi nije kuonekana ni mama mpuuzi. Nitahakikisha ananyoka. Shenzi kabisa.
Ndugu yangu. Zamani nakumbuka nilipokuwa naweka mikeka na watandikia mikeka wageni. Ilikuwa inakaa ichaniki. Yaani huu mkeka ndio unichania mechi moja. Au ndio maana mke wangu kanishauri mimi niachane na hivi vitu. Inawezekana kila siku mimi nakosa, sasa mimi nitapata.
Yaani ndugu yangu, ndio maana kwamba hii nafasi sio ya kwako, nafasi yetu sisi. Wewe inawezekana mechi moja inashindwa kutiki. Hapo dakika za mwisho, wewe unaionaje? Sasa hivi tuachie sisi.
Au wewe unajuana, nyie mnajuana na watu wa kule.
Ndugu yangu mimi simjui hata mmoja. Yaani katika wale watu wote wanayefanya hizo kazi simjui hata mmoja. Kwanza wanaongea Kihindi, mimi naongea Kitanzania, tunaelewana vipi hapa? Sijui hata lugha moja ya kigeni.
Au kuna mchawi ndani yetu. Inawezekana kila siku wewe unapata mimi nafeli. Inawezekanaje?
Sasa sikiliza. Katika yangu mimi nakupa wewe kidogo. Sisi tunaelewana?
Uwe kidogo useme unanipatia kidogo kwa masharti gani? Nisije nikayavaga hapa ukanifanyia ufala wewe unaofanyia wengine.
Sasa mimi nakufanya nini? Nimekwambia nitakupa kidogo. Kama hutaki sawa.
Ah, nisubiri basi na acha ufala.
Cha kwanza kabisa. Cha kwanza kwa sababu sikukujali kipindi kile ulipokuwa na matatizo yako.
Unanifurahisha sana. Alafu mimi nilikuwa najipendekeza sana kwako. Lakini ulikuwa huoni thamani yangu nzuri. Yaani kama ulikuwa unioni vile, unanificha, nikikufuata kama unioni. Unajua nguvu, mapenzi ni ajabu sana. Mimi kipindi nakupenda wewe, ulikuwa hata huoni. Sasa hivi ukisha move on, unaanza kunisogeza. Kifupi mimi sasa hivi sikupendi na nishapata mtu kumheshimu na ambaye nimempatia moyo wangu.
Kumbuka neno langu la kwanza kabisa. La kwanza kabisa. Nimekwambia kitu
Lakini shika.
Oh, sawa. Kwa sababu mimi najua umepitia mangapi. Lakini mimi mwenyewe sitoshi, nilikuwa ni sielewi. Mimi nakupenda. Sasa mimi wewe yule Masai yule atakupa nini? Labda na wewe uje uvae mishuka.
Haujui? Masai ndio kafanya mimi mpaka sasa hivi niko hivi. Mpaka wewe sasa hivi unanitamani mimi. Masai ndio anayesababisha mimi napendeza.
Nisamehe kwa
Hauna haja ya kuwa na mimi. Kama nyuma ulikuwa huoni thamani yangu, hata sasa hivi hata hauwezi kuiona thamani yangu, utanichezea na utanipotezea muda. Nina haraka, nataka niende.
Maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia.
Wewe umekubali kuwa na Masai, si ndio?
Ndo matunda ya kutenda wema. Hii ndo faida ya mimi kufanya usamaria wema. Na ikifika mwisho nitashindwa kuvumilia. Nitapandisha moli, nitapandisha moli, nitapandisha moli ya Kimasai. Hakuna mtu yeyote itazuia, hakuna mtu yeyote itazuia.